Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani upande shabu upande chumo kisuka mfupa una. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya Alexander TV Online nimekuletea yule yule, nipo na Mr. Walimwengu, I mean nipo na Frenxio OG ndani ya Alexander TV Online siku hii ya leo. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuwaje mzee baba?
Fresh bro.
Ya, misha vipi?
Ah, yako poa.
Ya, unaendeleaje na hali?
Ah, namshukuru Mungu niko poa mpaka sasa hivi.
Ya, God and bless.
Ah, sana sana.
Ya, ya kazi nazo pia zinasemaje?
Eh. Ya kwa upande wa kazi hapo, ya sijawa na neno kwa upande wangu.
Ya.
Ila cha kuambia kuna kazi zinakuja kwenye lebo yangu ya Mali Stars.
Ya.
Nafikiri mliona post jana.
Okay.
Ya kwa hiyo suni kazi zinaanza. Tunaomba tu support yenu, mwapokee, muwape nani nguvu, maana bila wao, bila nyinyi mashabiki wao hawawezi na sisi hatuwezi.
Au sio?
Sisi tunatumikia nguvu za mashabiki, ndio maana wanasemaga shabiki ni bosi wangu pia.
Shabiki mbozi wako pia.
Shabiki ni bosi wangu pia.
Au sio?
Yeah.
Ya, hiyo issue hapo tutaidiscuss baadaye kidogo lakini. Ila kuna vitu kidogo ambavyo nahitaji nijue kwa Mr. Walimwengu mdau hapo. Kwanza vipi kuhusiana na issue yako ya kuoa?
Issue ya kuoa brother, mikakati bado yapo.
Yeah.
Mikakati yapo na ndo inakaribia. Inakaribia soon tu nitawaambia. Nafikiri hata hivyo miezi nani mwezi sijautangaza, siku sijatangaza, lakini kuna mambo naweka sawa kwa upande wangu.
Kuna mambo naweka sawa. Okay. Labda unahisi kwa sasa hivi Mr. Walimwengu baada ya mke wako kwanza kuondoka, labda ni vitu gani ambavyo sasa hivi ni changamoto zipi ambazo unazipitia baada tu ya mke wako kuondoka?
Da, changamoto ambayo napitia ni kumisi tu mke wangu.
Yeah.
Ni kumisi tu basi.
Basi. Ya, tunafahamu siku zote huwa mtu akiwa na kitu alafu kikimtoka kwa muda, lazima kuwe na mabadiliko fulani ambayo huwa yanatokeaga. Labda baada ya mke wako kutoka, hakuna mabadiliko yale yoyote ambayo Mr. Walimwengu umeyaona ushakuwa nayo baada ya mke wako kuondoka?
Ah, mabadiliko.
Yeah.
Mabadiliko siyaoni, sema mabadiliko huwa yapo kwa ndani. Sio lazima niseme public kila kitu. Sema mabadiliko yakosaje.
Yeah. Mabadiliko huwa yakosi.
Yakosi ya.
Au sio? Okay. Ya, na pia tungezungumzia kidogo kuhusiana na hiyo issue hapo ya lebo yako. I mean umefungua lebo na jana nilifuatilia status zako sana. Ya, inakwenda kwa jina la Malistar. Au sio bana?
Yeah.
Ya, kwanza ulipataje idea ya kufungua lebo?
Kuna brother yangu alinicheki, akanitesti. Akaniambia mimi naona upo kimya kwenye game, nikamwambia ndio.
Yeah.
Unaonaje ukiongoza wenzako wa nani wasimamie kama vile CEO?
Yeah.
Sema brother, ina shida, ina shida, maana mimi nahitaji kusupport kama mnavyonisupport na nyinyi, naweza nikatamani hata na mimi nikuze wenzangu na tukuzane, maana palipo watu wengi huwa kitu hakiharibiki.
Usupport. Yeah.
Kaambia ina shida, kwa hiyo lebo inatakiwa ifunguliwe nini? Maana sasa hivi ishakuwa kama ni ina kama miezi 9 hivi au 8 kama sijakosea, lebo tunaiandaa.
Lebo mnaiandaa.
Tunaiandaa.
Kwa hiyo issue hapo ya kufungua lebo haikuanza leo.
Haijaanza leo, ishakuwa miezi 8, ishakuwa muda sana.
Muda sana.
Sema mimi ndo nilikuwa bado kuna mambo nilikuwa na seti sana, nitafuta watu ambao wako vizuri.
Wako vizuri.
Kama unaona pale kuna Chris yupo vizuri, kuna Sabrina, kuna Rich Kelo Nyampala.
Yeah.
Watu wanaelewa.
Au sio?
Ni lebo ambayo itakuwa vizuri, maana nimechukua muda sana kuchagua watu ambao wapo vizuri.
Au sio?
Yeah.
Ya, labda kwa kufungua kwako lebo, ya, aoni labda itakuia ugumu kidogo Mr. Walimwengu kufanya kazi za peke yako.
Hapana, haiwezi kaniwia ugumu brother. Maana kuna tofauti wa lebo na kuna tofauti wangu mimi.
Yeah.
Kama ukiangalia nani, kuna watu wanalea wasanii wengine, wapo wengi sana.
Yeah.
Kuna wasanii wanalea wasanii wengine, wapo wengi. Kwa hiyo ni vile tu mtu kujituma na kujua mtu kipi ambacho mtu unastahili kukifanya.
Yeah.
Maana mimi nasemaga mimi Frank sio mimi brother.
Yeah.
Mimi Frank sio kupotea kwenye game, inaomba sana. Ijapokuwa ile wanasemaga msanii fulani amezima.
Yeah. Au sio?
Hapana, huwa anakosea, mabosi ndo anazimaga.
Mabosi ndo wanazima.
Mabosi ndo wanafilisha wasanii sisi. Hakuna msanii ambaye anazimaga hata huyu. Hata moja. Na hapa kambini niseme eti ingekuwa eti kuna mabosi ambao wanaelewa kikazi wanafanya nini. Wanasupport msanii kwa nia gani? Swala wanataka tu support msanii waonekane nao wanasupport.
Yeah.
Lakini ingekuwa eti wanashika wasanii eti hapa unaanza kazi vizuri. Hakuna msanii ambaye angekuwa anazima brother.
Au sio?
Kuna wasanii wengi hapa wamechill nani wamezima kabisa kwa sababu ya management na mabosi pia.
Kwa sababu ya management. Au sio?
Yeah.
Ya, labda hivi Mr. Walimwengu kwa upande wako ishatokea mabosi wako au mameneja wako kufelisha kwenye kazi zako za muziki?
Ya, kwa upande wangu ndo changamoto ambayo ilipo sasa hivi. Ndo changamoto ambayo ilipo kwa upande wangu.
Ndio basi.
Ndo kwa maana nasema Frank sio nimezima nakubali. Lakini ambao amenizima ni bosi wangu. Kuna changamoto ambayo iko kati yangu mimi naye.
Kuna changamoto ambayo ipo kati.
Kuna brother, yani nisikufiche brother.
Kwa nani ingekuwa mimi channel yangu nayo mimi mkononi bila kubadilisha password, maana channel yangu ni kwa nayo na password kila kitu. Sema kuna mambo alienda vibaya ndivyo sivyo, kwa upande wake sio asema uko busy na nini. Nikaona mshikaji kabadilisha password, mimi kutaka kuingia ni post ni upload kitu fulani. Nikakuta nani eti password sijui imekosea, kumpigia simu eti nimebadilisha. Kwa nini? Ah, nimejisikia tu kuviacha maana na mambo mengi sasa hivi, naomba nikamwomba basi nipe channel. Aseme eti hapana, haiwezekani nikakupa channel, ni mambo mengi. Kwa mtu kama unahitaji nini? Mimi si anahitaji nife, yani nipotee kabisa.
Yeah, okay.
Ndio nasema ambao wanatufelishaga ni mabosi. Na leo sasa hivi ni kushauri kitu brother, usikuwa unategemea kitu cha mtu au usitegemee mtu kisa yani mtu fulani bila yeye mimi siwezi, hapana.
Okay. Yeah.
Kwa sasa hivi ni mwendo wa kujibeba. Sasa Frank sio kama mimi, sitokata tamaa, channel yangu bado naitafuta. Nikiipata naanza kazi ya bila kutegemea mtu, naanza mwenyewe.
Au sio?
Na.
Yeah, na labda ikitokea bosi wako amegoma kidogo kukupa channel. Yeah, tutarajia labda utafungua channel nyingine au vipi?
Lazima nifungue channel brother, maana mimi siwezi nikalilia channel na ameshakataa. Lazima nifungue channel maana napenda kazi, napenda mziki.
Yeah.
Maana kuna wale ambao walitanguliaga nao walifelishwa hivyo hivyo. Hata Kizoboi mwaka jana, ilikuwa ni mwaka jana.
Yeah.
Kuna kipindi Kizoboi alizima, Kizoboi akazima akawa anaisha kwenye media tu. Alikuwa ana support management yake ilisumbua kuhusu hilo swala la channel.
Yeah.
Kwa ndio maana nasema mabosi wa Ulaya wanatufelisha sana sana tu sana.
Au sio?
Kuna wasanii wengi hapo wanapambana, ukiwapa sheti ni eti anapata bosi mzuri. Kina Rock Nation wapo, kina Monitor wapo, Jackie Dozi wapo wengi sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah. Labda hivi Mr. Walimwengu auhisi labda kufanya mziki wa makundi utakusababisha kushuka kidogo?
Mziki wa makundi utanishusha?
Yeah.
Hapana. Hauwezi ukanishusha brother, maana mimi sio wa kwanza kufanya mziki wa makundi.
Yeah.
Kwanza kama nilivyomwambia kuna lebo na kuna mimi. Mimi nipo kivyangu na tuna lebo yetu.
Au sio?
Na lebo yangu mimi.
Okay.
Yeah.
Yeah, labda kidogo tuzungumzie kuhusiana na issue ya Nyampala, Rich Kelo kuingia kwenye lebo yako, au sio bana? Labda ilikuwaje mpaka Rich Kelo akafanikiwa kuingia kwenye hiyo lebo yako ambayo inakwenda kwa jina la Mali Star?
Kwanza mimi ndo nianza kumcheki, nikampa mchongo, au nikamuelesha kila kitu, maana ilikuwa ni mwaka jana.
Yeah.
Mwaka jana kama ilikuwa ni mwezi wa 9 au 8 kama sijakosea. Nikampa mchongo nikamwambia Richi 1 2 3 iko hivi iko hivi iko hivi na hivi. Aliniambiaga subiri nitakupa majibu. Majibu yake niliyapata ilikuwa ni mwezi wa 3 kama sijakosea. Mwezi wa 3 maana ndio nilikuwa namsubiri.
Yeah.
Akanipa majibu fresh, nimekubali, nipo tayari. Mambo kama na hayo. Nikamwambia poa, haina shida, kwa hiyo subiri sasa tuseti mikakati jinsi gani ya kuanza kazi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Labda katika kundi lenu la Mali Star ningetaka kutamani kujua labda mmejipanga vipi kuhusiana na kazi zenu ambazo hivi soon labda pengine mnaweza kwenda kuzidrop.
Nafikiri kwa wiki hapa hivi ndo tunamalizia malizia kurekodi ma audio, maana bado tunawekeza audio.
Yeah. Yeah.
Nafikiri Jumamosi au Jumapili tuanza kushoot video.
How's it?
Nafikiri next week hapo tuanza kuachia sasa kazi.
Next week.
Yeah.
Au sio? Yeah, channel vipi na nakwenda kwa hilo jina la Mali Stars au vipi?
Channel ni Mali Stars. Kwa mashabiki tunaomba mzungukie Mali Stars, msubscribe sababu soon tunaanza kuupload kazi zetu na tunaomba support yenu sana, tunaomba support yenu ni kitu ambacho nawaomba sana, maana bila wao sisi hatuwezi.
Yeah. Au sio?
Mali Stars inakuja, channel niyo ni Mali Stars hivyo hivyo.
Au sio? Yeah, labda kidogo au hisi labda Mr. Walimwengu Frenxio, labda uhisi kidogo utakuwa na upinzani kidogo kwenye lebo yako, maana umekutana na moja kati ya wafundi, moja kati ya mafundi ambao wanajua kuimba, au sio bana? Na wewe unajiita King of Melody. Ya, afu umekutana na moja kati ya mafundi, labda kidogo hisi kuna ule itakuwa kama mashindishano, au sio, kati yako na Rich Kelo ya kuimba pamoja.
Ndio hivyo, yaani mashindano ndio kitu muhimu. Maana mkishindana natakiwa mfanye kitu kikubwa, na hapo hapo kwa mashindano patakuja kitu kikubwa.
Yeah.
Ndio maana nasemaga chuma kwa chuma inaleta cheche. Kwa hiyo tukikutana mimi na Rich Kelo nafikiri itakuwa ni moto. Mali Stars ni ya moto brothers, kufichi mtu.
Au sio? Masters ni ya moto.
Sijachukua mbovu pale.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Katika kundi lako hilo hapo tumezungumza kidogo, tumeshaona wewe na Rich Kelo na watu ambao mnaimba R&B, au sio? Labda tungetamani kujua kundi lenu hamna rapa au vipi?
Ah, kundi haina rapa.
Haina rapa.
Haina rapa.
Yeah, kwa nini hamkuhitaji kuwa na rapa kwenye kundi?
Ah, nimejisikia tu maana kuna marapa hao ambao tumewazoea. Sijaona rapa ambaye anifurahisha, lakini nikipata ambaye anifurahisha nitamchukua. Kuna marapa hawa wanaboeka sijui hawa wanifurahishaji bado.
Bado sana. Yeah, yani kuna marapa bado naona kama choko choko hiyo.
Choko sana. Yaani kuna rapa labda kidogo by Jen Fox na Stone Wiz ndio watu ambao nawakubaliki.
Au sio? Yeah.
Yeah.
Vipi kuhusu hizi?
Wizi?
Yeah.
Wizi ana focus kwa upande wake, yupo vizuri. Yeah, anashawishi mashabiki zake, yupo vizuri, lakini ukiangalia kwa urapa bado.
Bado sana. Au sio?
Okay. Basi ningetamani kidogo basi utoe neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Mali Stars Music, au sio? Na mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu.
Ya kwanza nashukuru sana kwa muda wenu na wanaonifuatilia muda huu. Taarifa ni ile ile, Mali Stars inakuja na tunaomba support yenu. Mtupokee, tupo mtu nne.
Yeah.
Ya, nafikiri mliona picha jana, kuna Rich Kelo, kuna Frank Sio, kuna Chris, kuna Sabrina.
Yeah.
Nafikiri ni hakuna mbovu hapo.
Yeah.
Ya, kwa naomba tu support yenu, mzungukie channel ya Mali Stars, iko pale, msubscribe. Mtusaidie kushare pia kazi zetu tukianza kuna nini ku upload hivi soon.
Au sio?
Na Frank sio kama mimi kwa channel yangu mimi. Ya soon nitawatangazia kitu, maana kuna kitu ambacho kiko nyuma ya mfuko.
Nyuma mfuko.
Yeah.
Au sio? Neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV.
Mashabiki wa Alexander TV tunawapenda sana, pia wazidi kutufuatilia.
Yeah.
Ya, maana hapa ndo wataanza kupata stories zote zitakazoendelea kuhusu Mali Stars, update hizo, yani kutoka tu kwa Mali Stars kwanza.
Au sio bana?
Tuanze Mali Stars, watapatapata hapa kwa Alexander TV. Kwa tunaomba tu wazidi kusubscribe, share kazi, pia comment hapo chini kama kuna kitu umekielewa au kuna kitu kienda vibaya, ni shauri.
Yeah.
Ya, mtu mzuri ni yule ambaye anashauri mtu, sio kufika anaanza kuchana, hapana. Ni shauri.
Yeah, ni shauri wa.
Shauri inatakiwa ufanye kitu fulani. Ushauri ni kitu muhimu sana. Mimi ni mtu ambao napenda sana kushauriwa.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabu upande chumo kistuka mfupa una. Na leo ndani ya Alexander TV Online nilikuwa na Mr. Walimwengu. I mean nilikuwa na Frank OG. Na kwa sasa hivi yeye ndo anajulikana kama CEO from Mali Star Music. Au sio bana? Kwa ni swala leo kutembelea katika chaneli yao hiyo hapo mpya, nenda kule subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kikubwa sana. Yeah, na pia usisahau kuhusiana na channel ya Alexander TV, itapendeza zaidi sana kama ukisubscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera nipo na International Boy, I mean Director Pichen, na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.